Qur'ani imemtaja sana Yakobo kwa sababu ni nabii, na hii ndiyo kanuni. Kwa nini? Kwa sababu historia inataka kwenda kumlenga nabii. Mungu anachofanya ni kuanza kueleza historia pale alipoanzia nabii. Kwa hiyo Esau hatajwi isipokuwa katika vitabu vya historia. Lakini Yakobo alizaa watoto wawili, Esau na Isaka. Amini na Yakobo. Yakobo akaenda kuoa ujombani kwa Labani, akazaa watoto 12 ambao ni wana wa Israeli wa leo. Ndugu yake Esau akaenda kuoa kwa upande wa baba yake mkubwa, yani kizazi cha Nabii Allah Ismail. Yeye akaenda kuoa Misri. Alipokwenda kuoa Misri, naye akazaa makabila 12 ya makundi yanayotengeneza Wafalestini. Kwa hiyo Mpalestina ni chotara wa taifa la upande wa Ismaili na upande wa Nabii Allah Ibrahimu mwenyewe kibabani.